Yes, Madam Angela.
Naona mmemaliza kuongea na dada. Umesikia pia kutoka upande wake.
Ah, ulikuwepo hapo hapo eh?
Mimi niko ndani namsikia.
Mhm.
Sasa nilikuwa nataka kusikia conclusion kutoka kwako kwa sababu lazima upate pande zote mbili alafu ndio ufanye conclusion.
Changamoto zake
Sawa. Sasa madam, kama ilivyo ni utaratibu wa ofisi, conclusion ukiidai sasa hivi haiwezi katoka hapa moja kwa moja, lazima tukae tu discuss wote alafu tukurudie.
Ndio.
Lakini wewe umenirudia hapo hapo, ila labda una kitu cha kuongezea cha kusema au cha kukanusha, lakini sio
au kati au kati
Yaani
kwamba nikupe conclusion hapa hapa personally, hapana.
nisubirie na kuja. Aha, nilikuwa nataka kukanusha statement yake aliyokuwa anasema anaoga, sijui anafuata bafuni akiwa uchi, anaoga anatoka bafuni anafuatwa akiwa uchi.
Mm. Mm.
Ehe, alikuwa na tendency akiingia bafuni anaingia na simu.
Mm. Anaingia na simu.
Anaingia na simu kule, anaenda anachati, acha acha, nenda kule nisubirie na kinalvi.
Mhm.
Anaenda anachati bafuni.
Mm.
Hiyo siku nikaenda, nikamwambia dada, unafanya nini? Akaniambia naoga. Ndio nilipoenda kumulikia.
Mm.
Sisi scenario ya pili ni hiyo, alikuwa anaingia bafuni wawili. Nikamwambia nyie wasichana wakubwa.
Wawili? Mm.
Nafikiri ulikisikia statement yake, alisema kuna msichana mmoja alikuja.
Mm.
Ehe. Baada alikuwa alivyokuwa hafanyi kazi hafanyi kazi haziendi, nikatafuta msichana mwingine.
Mm.
Sasa wakawa na ushoga wa kuingia bafuni, wasichana wawili wanaenda kuoga bafuni. Hiyo ina indicate nini?
Mm.
Mimi kama mzazi,
Mm.
wewe uingie bafuni na msichana wa umri wako, bafuni mnaenda kufanya nini? Kwa nini mwingine usitoke mwingine akaingia?
Mhm. Walikuwa wanaingia kwenda kuoga pamoja.
Wanaingia kwenda kuoga pamoja. Ndio nilipoenda nikafuata bafuni.
Yeye si kiongozi
Mm.
Lingine hilo la ndani, hiyo anayotoka anayokwambia sijui naosha viatu vya watoto sijui nini, huo ni utaratibu ambao upo.
sasa,
Mm.
Hivyo vitu natakiwa kwenye saa 1 saa 2 huo umemaliza.
Mm.
Hivyo vitu vinafanywa saa 5 saa 6 usiku.
Mm. Mm.
Sasa ndio pale naambia dada umefanya kitu fulani. Sasa yeye ndo ametoka bafuni. Wakati ametoka bafuni na mimi ndo naenda namfuata pale.
Mm. Mm.
Ndio anapo anasema mimi namfuata sijui uchi sijui nini. Ndio hiyo siku amenijibu, usinisumbue kitu chochote, kama unataka kuwapigia Audio Center wapigie, si umezoea kuwapigia, mimi sisumbuki na kitu chochote, kama nikupoteza kazi acha nitapoteza kazi tu ya laki. Mbona watu wanapoteza kazi za milioni?
Mm.
Ehe. Lingine anasema unatakiwa ufuate utaratibu wa nyumba za watu.
Mm.
Kama ana hiyo statement kwenye neno lake, kwenye statement zake, je, anafuata utaratibu?
Mm.
Kuna mama mmoja juzi alikuwa kwenye kikao hapo, amevaa nguo ya kitenge nyeupe, akasema hivi, kama unafuata utaratibu wa nyumbani kwangu mimi sitafanya nini?
Na mm. Mm.
Sitaongea.
Mm.
content.
Hata yeye angekuwa anafuata utaratibu wangu dada, mimi pia sitaongea.
Mm. Mm.
Ehe, mimi sio mjinga, nitoke nikuache asubuhi, nirudi jioni nikute mabeseni ya kufulia yako pale pale.
Namaanisha hajazifanya kazi zake kwa wakati.
Mimi nitoke jioni, ehe, nitoke jioni nikute beseni mbili za vyombo vimejaa kwenye sinki.
Mm.
Nakupa tu mfano mdogo uliotokea Jumatatu tarehe 2, tarehe 3.
Mm. Mm. Mm.
Mfano tu mdogo ambao ni hai, leo ni Ijumaa.
Mm.
Alikuwa anaosha vyombo. Wakati unaosha vyombo nahisi ukimwaga maji unatakiwa uyachuje.
Mm. Mm.
Subiri, subiri, naongea na simu. Sasa yale maji akawa anayamwaga tu hivyo hivyo kwenye sinki na mauchafu hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sinki lile halipitishi nini maji kwenda chini.
Maji machafu yalilaziba.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo maji yanaendelea kujaa kuja juu. Nikamkuta kwanza akiwa anaosha vijiko. Nikapita nikamwambia unasuuzaje hivyo vijiko unavitoa kwenye maji machafu?
Mm. Mm.
Akaniambia, hakunijibu, nikaondoka.
Mm.
Nikaja huku ndani nikampa mtoto uji. Wakati nimerudi nikapeleka bakuli la uji, nimekuta lile sinki limejaa maji machafu.
Mm. Mm.
Maji hayaendi. Mimi naosha maji kwenye running water, not unless za nini ziko nje.
Mm.
Not unless maji yawe yamekatika ndio tutaosha maji kwenye beseni.
Mhm. Mm.
Nafanya hivyo kwa sababu gani? Najua uchafu wa kuosha hivi kwenye beseni, suuza ni process inakuwa ni chafu, maji yanakuwa ni machafu zaidi. Kwa hiyo bora uoshe na running water.
Mm. Mm.
Yaani sasa ndio kelele ipo anja, dada, kwa nini usiflash? Usinisimamie mimi, najua kufanya kazi. Kama unajua kufanya kazi, kwa nini usitoe huu uchafu?
Alikwambia hivyo?
Kwa taarifa yako nakwambia.
Mm.
Yaani hapo anapoongea sasa, yaani unakuta ni mtaa mzima unasikiliza.
Yaani dada anakujibisha hivyo?
Taarifa yako nakwambia, mimi usinipigie kelele kwa sababu najua vitu vingine sio vya msingi. Watu waliozoea kuongea, waliozaliwa wamezaliwa, waliozoea, watu waliozaliwa kupiga kelele wamezoea tu kuongea kila kitu kupiga kelele. Kama hutaki nikupigie kelele, flash ya maji yaende.
Mm. Mm. Mm.
Nimekwambia nenda kaoge. Mama, nenda kaoge.
Can you imagine?
Mm.
Wewe uniambie mimi hivyo?
Hiyo sio adabu.
Mm. Kwa hiyo dada ndo anakuambia wewe hivyo eh?
Mimi yaani mimi huyu msichana ninamzaa mara tatu.
Mm.
Sasa hiyo itakiwa hizi simu wawe wote, maana huyu anaongelea kwake, huyu anaongelea kwake.
Yaani kama ningeamua mimi kuzaa, ningemzaa mtoto wangu huyu watatu.
Sawa, madam, samani kabla nilikuwa naomba nikuombe kitu kwamba kama tunaweza kuunganikana wote watatu.
Kwa hiyo naomba nilichokuwa nataka kusema hivi, asitafute justification.
Mm. Mm.
Asitafute justification in the sense kwamba kama unajua kweli utaratibu wa nyumba ya watu ni saa 4 kamili geti langu liwe limefungwa.
Mm.
La mwisho ni hilo
Na good thing mimi nikiwa nyumbani mostly hivi vitu vya watoto watoto namsaidia. Yaani kwanza kama huyu mtoto mdogo mimi mostly nakuwa naye.
Mm. Mm.
Nimemsikia anasema oh, sijui habari sijui za shamba, oh, sijui nini, mimi sijui sihusika sijui nini na nini.
Mm. Mm.
Yaani yeye hatakiwi kujua ratiba yangu. Kwani wewe hapo unajua ratiba ya bosi wako?
Hapana,
Yes, mimi kwa hiyo mimi nisikae nyumbani kwangu. Na kwa nini unaona kwa nini kama yeye yupo nyumbani mimi ni kwa nini sipate amani ya kusema ah, dada yupo nyumbani, yuko vizuri, ngoja niondoke.
ni kweli. Mm. Mm.
Jumamosi niliingia kazini.
Mm.
Mtoto alimfuata akamwambia, dada, ninasikia njaa.
Mm.
Naomba simu. Hakumpa simu. Bahati mbaya au nzuri alikuwepo huyo mama ambaye alikuwa ananisaidia.
Huyo wa kwenda na kurudi.
Ndio yule mtoto akasikia, mtoto huyu mkubwa huyu ndio akachukua simu ya yule mama wakanipigia.
Mm. Mm.
Watoto hawajala saa 9. Mpaka anapata dada, naomba simu.
Mchana. Mm.
Dada hamna alichokifanya. Saa 7:35 ndio mboga inachambuliwa ibandikwe.
Mm. Sawa madam, okay.
Ehe. Sasa kama anajua kwamba kuna kufuata utaratibu,
la mkataba.
Mm.
mimi dada yangu nikwambie, mi hata sihitaji kubadilisha badilisha wasichana.
Mm.
Unajua raha ya msichana uende naye.
Mm.
Ehe, sio kila siku unaleta new face, pia kwa watoto inakuwa sio nzuri.
Sawa madam, hapo nimekuelewa na nimekusikilia na tutalirudia hilo.
Lakini
Naomba nikuulize swali la mwisho hilo la kwamba alivyofika ulimwambia kwamba kuhusu mkataba kwamba aweke pembeni, wewe una utaratibu wako wa nyumba yako, kwa hiyo utafuata yeye anavyotaka mkataba, mkawa umemwambia asiutumie, na alisema kwamba kuna kipindi alitupigia simu ukamkatalia, ukasema anatupigia kwa kazi gani?
nimemsikia. Ehe, sasa nimemsikia. Nimemsikia.
Mm.
Alikuwa hivi. Kwanza kwa nini muulize kwa nini ulinyang'anywa simu? Yaani mimi natamani ulikuwa unamuulize. Kila anachokuambia umuulize kwa nini kimetokea.
Mm. Unaweza ukamuita hapo madam, tukaongea wote, muite tu.
Yaani kwa nini muulize kwa nini ulinyang'anywa simu? Kwa sababu ilikuwa issue ni simu 24 hours.
Mm. Mm.
Asubuhi mpaka jioni ni simu, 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 simu.
Yaani wewe ndo ulimnyang'anya simu yake.
Dada njoo. Ni hiyo simu alivyokuja sasa huyo dada mwingine.
Mm. Mm.
Kwanza hiyo simu ilikuwa inachajiwa kwa jirani.
Mm.
Anapanda juu ya sinki, anawasiliana na house girl wa nyumba inayofuatia.
Mm. Nyumba inayofuatia eh.
Yes, anapitia. Yaani hapo juu kuna ukuta kama kabati kimetutenganisha. Kwa hiyo akawa anapeana.
Mm. Mm.
Ikaenda ikaenda simu ikawa haichajiki, akaniambia huyu mtoto wangu ana miaka 2, anasema mtoto wako ameharibu chaja. Nikanunua chaja.
Mm.
Hiyo simu si haichajiki.
Mm.
Nikanunua simu ya nyumbani.
Mm.
Nikampa simu, nikamwambia namnyang'anya simu kwa sababu matumizi ya simu yamekuwa over.
Mm. Mm. Yaani simu ambayo wewe ndo ulimpa hiyo uliomnyang'anya.
Akaniambia mama, mimi hiyo niliyompa ilikuwa ni ya nyumbani. Simu hiyo ya nyumbani mpaka anaenda kuchajia kwenye deki.
Mm.
Wewe unaweza kuchaji simu kwenye deki?
Mhm.
Unaweza kuingia ndani ya nyumba ya mtu ukaenda kupekua, ukaenda kutafuta chaja inakopatikana.
Mhm.
Basi hiyo simu nilivyomnyang'anya nikawa nikamwambia simu nitakupa jioni nikirudi kutoka kazini, mchana fanya kazi.
Mm. Mhm.
Nikaweka line yangu ya nyumbani tu ambayo itakuwa haina communication yoyote zaidi ya simu za nyumbani.
Za nyumbani.
Yes. Hiyo siku nikakuta namba, nikamwambia ninashangaa aliposema kwa nini nimewapigia. Mimi hata siku moja, kwani akiwapigia mimi kwa nini kinanizuru?
Hamna. Na ndo inatakiwa hivyo.
Nakumbuka nilikuta nikamwambia nikaa sana kagua kwa nikamwambia dada, hii namba ina nani? Mbona hii namba ya Joyce Center?
Mm.
Akaniambia hii namba sio ya Joyce Center, nimeongea mimi na mtu. Hiyo namba inaishia na 63. Nakumbuka tena anti ndo ameondoka.
Mm. Mm.
Ukaniambia hiyo namba inaishia na 63, mama, hawa sio Joyce Center.
Mm.
Nikamwambia dada, mimi namba ya Joyce Center hadi nimeikariri, mimi ninawajua hawa. Akaniambia hapana, hao ni marafiki zangu mama, njoo tuangalie hata kwenye simu yangu hii nyingine.
Mm. Mm.
Akaangalia tukakuta hivyo basi.
Mm.
Mimi yeye kuwapigia simu mimi I don't bother. Yaani hata kutwa awapigie mara tatu mimi kwa sababu najua mimi ni taratibu zangu ni za kazi. Mkataba mimi huwaga msichana akija tunaupitia rafu. Yeye alipokuja hata sijaupitia mkataba.
Mm.
Yaani alipokuja alikuja ni decent and honest.
Mm.
Unafahamu wale wanaitwa church girl?
Mm.
Yes. Alivyokuja mimi mkataba wa msichana akija nachukua mikataba yote.
Mm.
Akaenda, kuna siku tukaongea na msichana mmoja akaniambia mama nyie, akaniambia mpe mkataba wake, nikampa ule mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kumpa ule mkataba nikamwambia dada, kwanza kuna siku tuliongea tukagombana, nikaenda nikachukua mkataba, nikamwambia unaona mkataba unavyosema kuhusu matumizi ya simu.
Mm.
Akasoma soma basi.
Mm.
Siku moja akaniambia mama, naomba mkataba. Nikamwambia mkataba ndio nakupa. Nikamwambia lakini hakikisha unautendea kazi. Kuna neno alinijibu sijakumbuka, lakini ilikuwa ni shida.
Mm. Mhm.
Yaani alinijibu tu kidharau kabisa.
Mm.
Basi nikanyamaza, tukawa tu tunaendelea.
Mm.
Nilipiga tarehe simu tarehe 26 mwezi wa tarehe 29 mwezi wa 6.
Mm.
Mkaniambia nimpe wiki 2 za kujibadilisha.
Ndio.
Yaani zile wiki 2 ndio zilikuwa wiki 2 za yeye kuongeza tabia ya kunitukana na mpaka tukafikia hatua kuitana mke mwenza. Kwa sababu
Yes, hiyo ndo nakumbuka, ndo mara ya mwisho tuliongea.
Mimi nikimwambia shenzi, yeye ananiambia shenzi zaidi.
Mm.
Mimi nikimwongelesha mpaka ananirushia mikono.
Mm.
Yeye unanielewa?
Hiyo nakumbuka madam.
Mimi ninachorudi tu kama utaratibu na kanuni zinafuatwa.
Sasa mbona mkuchukua tu?
Niliongea naye akaomba msamaha.
Caroline, mimi siwezi kupiga kelele.
Mm. Mm.
Mimi nimekuambia dada, saa 7:30 watoto wangu wamekula.
Mm. Mm.
Saa 11 huo umeamka, saa 11 ataamka, kuna siku atapitia, utaenda utamwamsha. Atakachofanya yeye.
Mm.
Mimi sidhani kama kuna bosi ambaye anafanya kazi kama mimi.
Mm.
Mimi ninafanya kazi, hakuna hata hao mabosi waliokuja juzi, hakuna atakayekuwa anafanya kazi kama mimi.
Mm.
Yeye anaamka, anapika chai, anaweka maji ya watoto kwenye machupa na kuandaa chai juu ya meza.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nitavalisha watoto, nitamaliza hiyo kazi, hata sitakage msichana aingilie.
Mm.
Not unless sipo. Siwezi safiri nikasema nikamwache nyumbani. Ni dada mkubwa, ni dada mkubwa tena ana mtoto.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni mtu mzima ambaye unajua ukimwacha na mtoto wako unapata amani, kwa sababu hawezi kumfanyia mtoto ubaya kama mtoto wake, yani kama mtoto wangu ni kama wa kwake.
Mm. Ndio.
Lakini nikisafiri na mimi nitafute ndugu wa kumwacha naye.
Mm.
Ilifika mahali hata yule msichana aliyekuwa hapa anakaa ananiambia, mama, kama unaondoka acha anti aje nyumbani.
Mm.
Na yule dada akamchapa vibao.
Mm.
Mimi niko safarini, yule ananipigia simu analia, mama, dada amenipiga.
Jamani.
Mm.
Wanachogombana sijui ni nini, mimi niko safarini.
Mm.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Akitoka hapo, utatoka kazini utakuta sijui hiki bado, kile bado, kile bado.
Mm. Mm.
Hata huyu mama alikuwa hapa anakuambia dada kazi anajua. Kinachomkosti dada ni simu. Ninavyoongea na wewe huyu hapa anasikia.
Mm.
Usiku kaliacha vyombo hapo kwenye sinki. Kaosha vyombo kaviacha hapo.
Mm.
Nimemsikia akisema sijui napepeta mahindi, sijui nafanya nini. Mimi nikiwa nyumbani hata ukisema ukae, huwezi kukaa kwa sababu kila kitu anakifanya ili wewe uongee.
Mm. Mm.
Unajua yule mtu anafanya kwamba kama anacheza draft, yani anakusogezea pale ili ushindwe kwenda huko mbele.
Mm.
Anaamka asubuhi saa 1, saa 12 na dakika 48, saa 12 kasoro dakika 10, saa 1 kasoro dakika 10, sio saa 12, saa 12 na dakika 48, hiyo ni saa 1.
Mm. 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 Saa moja. Mm. Mm.
Utamuuliza dadi, hivyo tokeo unaamka umefanya nini? Yaani kwa nini wewe unaamka unaanza kuuliza umefanya nini? Na yaani hakuna asichofahamu.
Mm.
Siku nyingine aliongea akasema, mimi mama kazi humo ndani naziweza.
Mm.
Sasa kazi unaziweza, tukia amekuja muulize umefanya nini mpaka uambiwe. Nilimwambia dada osha ukuta wa jiko, akaniambia nakwambia hivi kwa taarifa yako, ule ukuta mimi hata sitauosha.
Mm.
Na kweli hakuuosha.
Mpaka leo.
Nikampa hakuosha. Unafikiri ninaongea naye yuko hapa serious. Namlipa 100,000 kwa ya nini? Nimemleta mtu anayenisaidia kufua, anafua. Kuna mtu dada, huyo mama atafua.
Mm, hiyo uliniambia. Mm.
Hapa kudeki, yaani ukitoka ndani kudeki barazani, nakwambia mimi sideki, hiyo ni kazi ya huyo mama. Dada leo barazani ya kujedekiwa, nakwambia nimedeki, lakini ukifika barazani hapajadekiwa.
Mm.
Unaona dada, huyu mama anaondoka saa 11, amesha kuoshea hadi vyombo vya mchana.
Ndio. Mm.
Sasa wewe kuwapa tu hawa watoto chips, kufuta viatu vya shule, kwa nini kila siku tuingie saa 4? Kama unataka kufunga, maana kuna siku naomba nakufungia nje, anaambia funga mlango wako, usinitishe.
Mm.
Mm.
Yaani asiongee kujitafuta kwamba mimi ninakosea, mimi ninakosea kwa sababu utaratibu wangu unasema saa 1:30 mchelewa sana, kwa sababu anaingia saa 12.
Haufuati.
Saa 1:00 kamili watu wangu umeshawekea matunda kwenye meza.
Mm. Mm.
Wameweza kula saa 2 kamili chakula kiwe juu ya meza.
Mm.
Umechelewa sana hata na robo.
Mm.
Dada, saa 4 kamili geti lifungwe.
Mm.
Mpaka baba anakuja anakuambia, kwa nini huyu dada kila siku anafanya kazi saa 7 usiku?
Mm.
Yaani yeye saa 6:48 ndio anaingia ndani.
Mm. Mm.
Amefanya nini haijulikani. Mimi siwezi kutoka kazini nije sasa.
Mm.
Ukifika dada vipi huko na nimetaka kutafutia mtu akufue. Hapo huyo mtu kashafua kashamaliza, kaanua nguo labda mbili tatu kashamaliza kaondoka, lakini yeye ni simu.
Kaondoka. Mm.
Dada, mtoto anasoma, usifungue redio. Simu nimenunua kwa matumizi yangu.
Mm.
Nikamwambia matumizi yako ni kuongea, lakini sio kumpigia mtoto kelele akisoma.
Akiwa anasoma, yes, hilo tuliliongea.
Yes.
Mm.
Alafu mimi kuna muda mimi nimeshatoka kwenye makelele.
Mm.
Nimeshatoka huko nje, yani nimeshakuja kichwa changu kipo kimefloat.
Mm.
Unakuja sasa. Hai, mwangalie mtoto anatoka. Umekuja unawekewa hapo Radio Maria. Unawekewa sijui kuna kipindi. Anatoka hapa ndani anaenda anakaa nje.
Mm.
Unaona mpaka kuna siku baba alitoa maamuzi. Dada vipi? Kuna kipindi nasikiliza. Wewe tu unataka watoto wako waendelee, wa wenzako wasiendelee. Dada mtoto anasoma.
Alimjibu hivyo baba?
Mimi ndo alinijibu hivyo. Kwa hiyo mimi nikabidi nimpigie baba.
Mm.
Hebu ongea na wewe dada, maana mimi nimeshindwa kumwambia.
Mm.